Mauaji ya wanaharakati wawili wa wakfu wa Oscar Ongalu unazua kero, ikiwa ni pamoja na kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi Godwin Ogato.
Comrades, power!
Wanafunzi wenza kupitia muungano wao wa SONU sasa wamejitokeza kutishia kuzua vurugu wiki ijayo siku ya Jumanne na kufunga barabara ya State House ambapo mauaji hayo yalikotokea iwapo hawatapata majibu kutoka kwa serikali. Lakini hata tulipofika kwenye barabara hiyo leo adhuhuri tulipata tayari imeshafungwa na maafisa wa polisi wa GSU walioshika doria.
You find that with impunity, the police have come inside our university and they've gone ahead and killed one of us, a student who is not armed at all.
If they have the impunity to ensure that they are killed just next to the university, then I think something's wrong in this country. And as a union, we will go on and on and fight until they shoot the last student in the 45,000 students of the University of Nairobi.
George Paul Oulu almaarufu kama GPO aliyeuawa pamoja na Kingara alisomea chuo kikuu cha Nairobi na huenda ndio sababu ya kuwepo kwa hisia kali miongoni mwa wanafunzi wa chuo hicho, kando na mauaji ya mwanafunzi Godwin Ogato. Na katika boma la wazaziwe marehemu Kamau Kingara huko Muchatha, Kiambu, maandalizi ya mazishi yanayotarajiwa kufanywa siku ya Jumamosi tayari yameanza. Tulipata wafanyikazi wakitayarisha mahala watakapumzika karibu na dadake Hana. Itakumbukwa kuwa huu ndio msiba wa pili unaokumba familia hii baada ya dadake Oscar Hana Kingara kuuawa nchini Tanzania mwaka 2007 kwa madai ya kuwa alikuwa mmoja wa majambazi 13. Wanataka majibu ya dharura kutoka kwa serikali. Nduguye Oscar Kingara, Bernard Kingara, anasema wao wanaamini serikali inafahamu kwa nini mpendwa wao kauawa.
Oscar kweli serikali imehusika kwa hiyo mauaji kabisa, inaonekana serikali imemuua.
Jamaa za Kamau Kingara wanasema yeye hakuwa mfuasi wa kundi haramu la Mungiki bali mtetezi wa haki za wote wanaodhulumiwa na serikali bila ubaguzi.
Yeah, it has been said, and I know him as my brother, I know we talk with him. Oscar has no association with Mungiki. Oscar fights for the right of a human being, be it Mungiki, be it a Muslim, be it a Hindu, Even a fucking boy, not necessarily which group. But now this is just a scapegoat to show that Mungiki.
Kwa sasa mwili wa marehemu Kamau Kingara umelazwa katika chumba cha kuhifadhia mauti cha Montezuma Mona Lisa na mazishi yatakuwepo siku ya Jumamosi tarehe 14. Hapa ni katika boma la wazaziwe marehemu Kamau Kingara, na kufikia sasa bado ukweli haujabainishwa nani mhusika na kusudio lake lilikuwa ni lipi. Jamaa na marafiki hapa wanasema wanataka ukweli ubainishwe haraka upesi ili waweze kufahamu ni nini haswa kilichotendeka. Carol Nderi, KTN Leo, Muchatha, Kiambu.